Tunarejea kuzungumza na mwalimu wa kwaya ambaye sasa nilimweka kidogo kipolo kwa sababu ambazo nilitaka kwanza tusikie yaliyomo yamo ama tunauziwa mbuzi kwenye gunia. Tumeyasikia. Mwalimu, hongera kwa kazi.
Nashukuru sana.
Wakati unaanza kuhudumu kwenye kwaya ya KCC, ni moja kati ya kwaya kongwe. Ulivyopata kwanza invitation ya kuja kufanya kazi, natamani kufahamu yani ilikuwaje kwako?
Nilijisikia vizuri. Of course mimi ni mtu wa Kigoma, lakini wakati unapata taarifa hii nilikuwa niko Dar es Salaam kwa ajili ya huduma hii.
Huku panic kwamba mimi sasa kwenda kufundisha KCC, mbona ni kwaya kubwa sana, mimi nitaweza kweli kucontrol vijana wa mjini hao?
Of course nilifikiria kitu kama hicho kwa sababu kwanza ni kwaya ya diocese, sio ya kanisa, ni ya diocese.
Ya diocese, makao makuu.
Kwa hiyo kwanza nilifikiria kwanza wakati huo utakuwa nakaa kazi unazozifanya zinashuhudiwa na viongozi wakubwa, mfano askofu, wachungaji 70, wote wako pale.
Yupo pale 70 makanoni wote karibia wako kanisa kuu hapa.
Sasa kwa nafikiri lazima ufikirie kwamba itakuwaje nikizingua.
Nikizingua
Niliwaza sana kweli wakati huo.
okay.
Lakini nikajua tu kwamba katika yote Mungu atatutia nguvu, tutafanya kwa sababu tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Na wakati mnaanza kuanza program ya kufanya live kutoka kwenye recording sasa ambazo mlikuwa mnaelekea kuhama kwenye hali ya uimbaji na kwenda kuwa kama dancers, maanake ni kuplay tu CD, mtu anacheza anafuata nyimbo inavyoimba, na mnakuja kukumbuka pale umeme ukikata ghafla, kuendelea na kuwa ni shughuli. Ulifanyeje?
Jambo la kwanza, tumekuwa tukijifunza kwa watu waliotutangulia.
Okay.
Vikundi vingine sisi huwa tunapenda kujifunza, lakini tukawa tunaona kwamba ulimwengu unavyoenda saizi ni tofauti na ilivyokuwa zamani.
Unakimbia sana.
Yes. Sasa tukaona wenzetu wanafanyaje, tukatamani kwamba ikiwezekana sisi tunaweza kufanya hivyo kwa sababu wote tunavyokuwa na karama hizo.
Yes.
Kwa hiyo tukasema tumeamua, sababu tunayo na nia tunayo ya kwenda kama wengine wanavyoenda sasa hivi. Kwa kuanzia hapo tukatamani tukaendelea kufanya mazoezi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mna perform nyimbo.
Yes, tunaimba.
Kwa hiyo tukienda kutafuta kwenye flash mle, nyimbo zimebakia za zamani sana. Nyingi sasa hivi mnapiga live.
Sio nyingi, zote sasa hivi tunapiga live.
Vibe likoje mwalimu? Kati ya nyimbo ya live na zile nyimbo za kurekodi kanisani mkiperform pia, yani huwa mnapata vibe la namna gani? Kwanza nyinyi wenyewe, lakini pia wanaowasikiliza.
Tunamshukuru Mungu kwamba uimbaji wa live una soko kubwa mpaka sasa hivi. Kwa sababu kwanza tumejipanga.
Okay.
Na tunapiga vyombo vyote, kuanzia ngoma, magitaa, vinanda, vyote tunapiga live.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunakuwa na nguvu kubwa sana kiasi ambacho vibe inakuwa kubwa kwa wasikilizaji na watazamaji, lakini pia bado kuna kujifunika.
kwa sisi wamiliki wa studio ndio mnatuwazaje yani? Yaani ndio mnaamua.
Hapana, utatafuta kazi nyingine za kufanya, lakini tunachokiamini kwamba njia moja ikifungwa nyingine itafunguliwa.
Sasa Mungu atafungua njia ipi? Mbona tulikuwa tumeshawekeza kwenye studio, tumeshanunua vifaa, tumeweka hapa, afu ninyi, maana ninyi mkianza KCC kwaya zote zinahama huko.
Kwa kweli, kwanza tuseme kwamba ndicho tunachotamani kwaya zote, ikiwezekana iwe, yani wachukue wito kwamba kila kwaya wanatakiwa kuimba live, kwa sababu kilichotuvuta ni nini? Na tumekuwa na shida moja kwamba mtu anarekodi, wakati mwingine anatumia watu kuja kumsaidia kurekodi.
Sawa.
Ukimwambia ule wimbo aliorekodi aimbe live, hawezi.
Aimbe hawezi.
Sasa hii kudanganya kwamba mtu anaimba, kumbe kuna kitu anaita kuimba kutumia mshindo nyuma, kitu ambacho
Yaani hata mchungaji akisema pambio kidogo jamani hapo, mnaanza kuangalia nani akaendesha kwa sababu wote tumezoea tu, tumesharahisishiwa vitu vingi mpaka tumepitiliza.
yeah. Yes, nani atasimama au nani ataimba? Yeah. Hey, imekuwa shida.
Kabla sijaingia kwa mwalimu msaidizi pale, nitaka kufahamu kitu kimoja pia upande wa utunzi wenu hasa. Na nyinyi mna role model, maanake ninyi ndio watu kwa nyingi zinawaangalia ninyi, zinajifunza kwenu. Ninyi pia mna role model wenu ni kama yupi?
Role model wetu ni Roho Mtakatifu.
Basi.
Yes.
Hapo mwalimu umetisha. Ehe, mwalimu pale mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana kwa mara nyingine.
Asante sana.
Majina yako anayekusikiza atapenda sana akikusikia, alafu tuanze kupigia story hapo.
Kama alivyotangulia kusema mwanzoni, kwa majina yangu naitwa Bertin Lefed Sayumwe, ni mwalimu msaidizi katika kwaya hii ya KCC.
Beltin.
Yeah.
Kwa hiyo pale kwenu ninyi nyimbo zenu sasa hivi mnatunga kwa ushirikiano na mwalimu mkuu, si mwalimu ambaye ni kiongozi, au huwa mnafanyaje?
Kwa kweli tunafanya kwa ushirikiano.
Okay.
Yeah. Na yeye ni kiongozi, kwa hiyo nikipata wimbo lazima upitie kwake.
Unashare naye.
Yeah.
Kwenye utunzi wa namna gani nyimbo, yani muimbe pia kanisani, huwa mnashare kwamba tunatamani leo sauti ya kwanza na ya pili mtakaa katika staili hii, alafu ya tatu na besi Mtakaa katika muundo huo, ninyi ndio mnao structure hiyo kitu au huwa ikoje? Wanakuwa ndio wanaofanya?
Hapana, sisi ndio tunaofanya. Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa wanapokea maelekezo
Kutoka kwa wale.
Kipo nakiona kama changamoto kwenu kwenye tangu mmeanza mfumo wa live?
Hapana, si. Zaidi tunaona ni nzuri kwa sababu kuimba live inatuletea ule uhalisia wa mwimbaji kwamba sasa hapa tunaimba.
Lakini natamani watu wasikilize kitu. Karibuni sana, tunataka kusikia Maana Najua.
Maana najua mawazo unayoniwazia, maana najua mawazo, maana najua. Imba twende.
Maana najua mawazo unayoniwazia, e Mungu wangu, siku zote ni mawazo ya amani, mawazo mema, ni mawazo ya kunipa tumaini katika siku zangu zote za mwisho, ni mawazo ya amani, mawazo mema. Maana najua mawazo unayoniwazia, e Mungu wangu, siku zote ni mawazo ya amani, mawazo mema, ni mawazo ya kunipa tumaini katika siku zangu zote za mwisho, ni mawazo ya amani, mawazo mema. Yesu, mimi nakuja kwako, sina tumaini bila wewe.
Woza, woza, woza.
Mawazo mema ni mawazo ya kunipa tumaini katika siku zangu zote za mwisho, ni mawazo ya amani, mawazo mema. Maana najua mawazo unayoniwazia, e Mungu wangu, siku zote ni mawazo ya amani, mawazo mema, ni mawazo ya kunipa tumaini katika siku zangu zote za mwisho, ni mawazo ya amani, mawazo mema. Hey, Yesu, mimi nakuja kwako, sina tumaini bila wewe. Najua wewe unanipenda, niwapo na wewe sina shaka. Hey, Yesu, mimi nakuja kwako, sina tumaini bila wewe. Najua wewe unanipenda, niwapo na wewe sina shaka.
Haraka sana, mara moja. Wewe ni mchungaji wangu mwema, unayenilinda kila siku, hakuna aliye kama wewe, e Mungu wangu Baba. Kumwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu, e Mungu wetu. Dadi, dadi, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Wewe umwema.
Nguvu ya Mungu na tunaishi katika pendo lake Bwana. Yesu ametamalaki mioyoni mwetu, tunafurahia maana tuko salama. Ukiwa ndani ya Bwana Yesu unaburudika na tena unafarijika, maana kwa Yesu kuna furaha tele. Niko ndani ya Yesu mimi ninaburudika. Tunalindwa na nguvu ya Mungu na tunaishi katika pendo lake Bwana. Yesu ametamalaki mioyoni mwetu, tunafurahia maana tuko salama. Ukiwa ndani ya Bwana Yesu unaburudika na tena unafarijika, maana kwa Yesu kuna furaha tele. Niko ndani ya Yesu mimi ninaburudika. Salama, kumbe kwa Yesu kuna uzima, kumbe kwa Yesu kuna salama, kumbe kwa Yesu kuna uzima. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu amani tele. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu furaha tele. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu amani tele. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu furaha tele, tunafurahia.
Okay. Vijana wanatisha sana. Kikweli mwalimu, maua yako. Au maua yako. Haya masuala ya kuwa tunasifia watu wametwaliwa huwa haitakiwi kwa sasa hivi. Yaani hapa mwingine angeimba asiimbe, anaweza asishike ama asishike kwa sababu anajua hata sipoimba CD nafanyeje inaimba. Lakini hapa tunaona kidogo ile participation ya kila mmoja.
Yes.
Vocal inatoka kama lote. Nitakuwa na maswali machache lakini machache sana kwa upande wenu. Naomba labda tunawape neno. Unaweza kuwa neno gani hasa kwa watumishi wenzako, walimu wanafanya kazi ya kutunga nyimbo kwa ajili ya kwaya mbalimbali? Dakika moja tu.
Jambo la kwanza, napenda kusema kwamba walimu wenzangu, tumtegemee Mungu katika kazi hii.
Okay.
Tunapenda sana tunapokuwa tunafanya kazi za namna hii sana zijae upako na nguvu ya kimungu. Kwa neno kubwa ambalo napenda kusema hasa tunapokuwa katika swala zima la utunzi wa nyimbo, tumpende sana kumshirikisha Roho Mtakatifu ili ahusike, kwamba ujumbe utakaotokana na zile nyimbo tunazoziimba basi uwajenge watu na watu wabarikiwe kupitia katika huduma hii ya uimbaji.
Okay, asante sana mwalimu, tunakushukuru sana.